Ni siku nyingine tena mtazamaji, tunakutana kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi cha Nane Nane Special, kipindi ambacho kinakuletea maonyesho haya ambayo yanalenga kuwasaidia wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi. Kazi yetu sisi ni moja, mpenzi mtazamaji, kukuchukua wewe Mtanzania ambaye haupo hapa Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa mkoani Simiyu, basi na wewe uweze kushiriki kupitia kipindi hichi kwa kukutembeza kwa muonyeshaji mmoja baada ya mwingine, lengo na wewe uweze kuipata ile elimu ambayo wameileta katika viwanja hivi. Jina langu mimi ni Xavier Kapinga kwa niaba ya Ndalini Media Solution, na endapo basi utahitaji wewe taasisi binafsi au ya serikali uweze kutokea kwenye kipindi hichi kwa lengo la kuwafikia Watanzania wengi zaidi, fanya moja, tutupigie sisi simu kwa namba ambayo unaiona hiko hapo chini kwenye runinga yako. Karibu basi kwa siku ya leo uwe na sisi mwanzo mwisho uweze kufaidi na wewe elimu ambayo imeletwa katika viwanja hivi vya Nyakabindi ambako maonyesho haya yanafanyika kitaifa. Karibu sana. Nikukaribishe sana mtazamaji ambaye unatizama runinga yako wakati huu kwenye kipindi hichi maalumu kabisa, kipindi ambacho kimelenga kukupa wewe elimu mahususi kabisa inayohusiana na masuala ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Na hivi leo basi, mpenzi mtazamaji, ndo tunaanza sasa ule mtiririko wa vipindi vinavyohusu TARI, taasisi ya utafiti wa kilimo nchini Tanzania. Na leo basi tunapata utangulizi kutoka kwa mkurugenzi mkuu wa TARI Tanzania. Anaenda kutuambia wao katika msimu huu wa maonyesho ya Nane Nane na kuendelea wamejipanga kumsaidia mkulima wa Kitanzania katika maeneo gani na atapata tija gani. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kwa kifupi TARI imeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 10 ya mwaka wa 2016 yenye lengo la kufanya utafiti, kusimamia, kuhamasisha, lakini pia na kuratibu shughuli zote za utafiti wa kilimo hapa nchini. Na kazi kubwa baada ya kufanya huo utafiti ni kwamba taasisi itakuwa imeshapata teknolojia ambazo hizo teknolojia, ubunifu na mbinu bora za kilimo zinatakiwa sasa ziweze kuhaulishwa ziwafikie wakulima na wadau wengine katika mnyororo wa thamani kwa lengo la kuchangia katika kuongeza tija na uzalishaji ili kilimo kiweze kuchangia kwenye uchumi wa mkulima mmoja mmoja, kaya na taifa kwa ujumla. TARI ina vituo 17 vya utafiti ambavyo vimesambaa nchi nzima na kuna jumla ya wafanyakazi wa TARI 700. Na katika hivi vituo kazi hizi za utafiti zinazofanyika ni kwamba tumejipanga teknolojia zote ambazo zinazotokana na kazi tunazozifanya ziweze kuwafikia wakulima. Mara nyingi tumekuwa tunazungumza Nane Nane, lakini TARI, lakini pia hata kwa maagizo ambayo ametoa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga ni kwamba anataka kuona kwamba TARI inasambaza hizi teknolojia na ziweze kuwafikia wakulima. Zipo njia mbalimbali za kusambaza hizi teknolojia, mojawapo ni Nane Nane, lakini sasa sisi TARI tumeanzisha vituo mahiri kwa ajili ya kusambaza teknolojia kwa wakulima na kutoa elimu. Maana ya hivi vituo mahiri ni kwamba inampa fursa mwananchi kuweza kujifunza kwa mwaka mzima. Kwa hiyo sisi TARI hatuzungumzii sasa Nane Nane, tunazungumzia kwenye vituo mahiri hivi ni kwamba teknolojia hizi zinasambazwa mwaka mzima kuanzia Januari ya mwaka mmoja na Januari ya mwaka mwingine. Na kwa ushahidi ni kwamba kwa hapa Nyakabindi, viwanja vya Nyakabindi katika mkoa huu wa Simiyu ni kwamba tuna kituo na tayari kuna wafanyakazi ambao wamehamishwa wako hapa kwa ajili ya kuweza kutekeleza agizo hili. Na baada ya hii Nane Nane ambayo inayoendelea hapa Nyakabindi, hapa katika mkoa huu wa Simiyu ni kwamba baada ya Nane Nane tunaanza mafunzo sasa kwa ajili ya kufundisha maafisa ugani na wakulima, na wategemee kwamba hapa hakuna kufunga. Na sio hapa tu Nyakabindi, lakini pia tumeweka utaratibu huu katika viwanja vingine vya Nane Nane. Kuna kiwanja kile cha Nyamhongolo kilichoko Mwanza, kuna JK Nyerere Morogoro, kuna Ngongo kule Lindi na viwanja vyote vingine vya Nane Nane ambavyo kwa kweli viko kwenye hizi kanda saba. Kwa hiyo tupo pale kuhakikisha vipindi katika muda huu wote tunaendelea kuelimisha wananchi. Na kwa hapa Nyakabindi kama unavyoona ndugu mtangazaji, Ni kwamba mazao yote yale ya kimkakati ambayo yanayofanyiwa utafiti na TARI na kusimamiwa, tayari teknolojia zake ziko hapa. Ukija hapa kuna za pamba, utakuta za muhogo, za migomba, utakuta za kilimo miseto, za michikichi, utakuta teknolojia za mahindi. Kwa hiyo na mazao mengine teknolojia zote ziko hapa, na kwamba hapa hakuna kuondoka. Tuko hapa mwaka mzima. Watu watafunga na kung'oa mahema yao, lakini TARI itakuwa iko hapa kuhakikisha sasa inakwenda kuleta mabadiliko. Na niseme kwamba kauli mbiu ya TARI inasema kuleta mapinduzi ya kilimo. Kuleta mapinduzi ni pamoja na kuwa na hivi vituo mahiri kwa ajili ya kuhakikisha wakulima sasa wanapata fursa ya kujifunza ili waweze sasa kubadilisha kilimo kile cha mababu, kile cha kujikimu, unalima ili uweze kupata tu chakula kwa ajili ya kulisha familia, ili sasa waingie kwenye kilimo cha biashara ili watengeneze fedha. Na hii tunatoa pia tangazo hata kwa vijana kwamba sasa hivi vijana sikimbie kimbie na kuwa vijiweni. TARI ina teknolojia zinazofaa kwa watu wote, kuanzia wazee, vijana, kina mama na watu wote. Kwa hiyo wasihangaike kukimbia kimbia na kukaa kwenye vijiwe.
Mtazamaji, hususan wewe ambaye una ndoto ya kuwa mjasiriamali kupitia kilimo, TARI basi wamejitoa kimasomaso kuhakikisha kwamba ule wasiwasi wako, woga ambao ulikuwa nao, huenda kwamba ukiingia kwenye kilimo utapata hasara, utalima mazao au utatumia mbegu au teknolojia ambayo itakupa wewe hasara, hiyo haipo tena. Wewe tembelea viwanja ambavyo vinafanya maonyesho ya Nane Nane, watakuwepo TARI hata baada ya maonyesho kuisha. Jifunze, chukua hichi kitu, ondoka nacho. Labda kwako mkurugenzi mkuu, ni kwa nini mliamua hasa kuja na mapinduzi makubwa haya ambayo yana tija ya kuwasaidia Watanzania? Mliona wapi pana legalega?
Serikali baada ya kuamua kuianzisha TARI, sehemu moja ambapo serikali iliona ambayo kwa muda mwingi limekuwa pengo ni kwamba watafiti wapo, kazi nzuri ya utafiti inafanyika, teknolojia zipo, ubunifu upo, mbinu bora za kilimo zipo. Shida ni kwamba hizi teknolojia zinamfikiaje sasa mkulima kwa ajili ya kuweza kuchangia katika kuongeza tija na uzalishaji ili mkulima kilimo chake kiweze kubadilika. Kwa hiyo imeonekana kwamba TARI hapa lazima ndio iweke nguvu kweli kweli. Kwa hiyo kwa sababu ya hii sheria ambayo inataka kuhakikisha kwamba teknolojia zinamfikia mkulima, lakini sio sisi TARI peke yake, kushirikiana na wadau wengine, tunazungumza pia na halmashauri mbalimbali za wilaya, kwa sababu kule kuna idara za kilimo, ili kwa kushirikiana kuhakikisha teknolojia zinafika. Kwa hiyo wazo hilo limekuja baada ya kuona kwamba sasa hivi ni muda wa teknolojia kumfikia mkulima. Habari ya teknolojia tena kubaki kwenye makabati, muda wake sasa umeshapita. Kwa hiyo lengo ndio hilo ambalo TARI inahitaji kuhakikisha linatekelezwa.
Mkurugenzi, sisi tukushukuru sana, tunaomba utupe nafasi ya kuweza kuzungumza na wataalamu wengine ambao wamekuja hapa na wana teknolojia mbalimbali.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji.
Mtazamaji, nakusihi basi usitoke kwenye runinga yako. Haya yanayozungumzwa na mkurugenzi mkuu ni dhahiri kabisa. Unaweza ukaangalia picha ya mashamba haya ambao wakulima wanakuja hapa kujifunza. Mazao ni tofauti kabisa na ile kawaida ambao umezoea. Basi nikukaribishe tuweze kuwasikiliza watafiti ambao hasa wamegundua teknolojia hizi wanatuambia nini. Karibu mtazamaji. Ili mkulima aweze kufanya kilimo chenye tija, cha kwanza anachotakiwa kuwa nacho ni ardhi, na tunapozungumzia ardhi kwa TARI tunazungumzia udongo. Hivi sasa basi nikukaribishe uweze kuzungumza na mtaalamu mtafiti wa masuala ya afya ya udongo. Watanzania wanakusikiliza, wakulima wanatamani kufahamu kinaga ubaga afya ya udongo maana yake nini kwanza, alafu ni vitu gani vya msingi vinaangaliwa kwenye afya ya udongo.
Asante ndugu mtangazaji. Tunaposema afya ya udongo tuna maana nzuri sana. Ni kama mwanadamu tunaposema ana afya, ina maana kwamba huyu ni mtu ambaye ana nguvu, anaweza akafanya shughuli, yani kama ni mtoto anakuwa, ni hata muonekano wake unaona kabisa huyu mtu ana afya. Sasa tunapokuja kwenye afya ya udongo tunamaanisha kwamba inaweza ikawa ni afya mbaya au hafifu au afya nzuri kwa ajili ya kilimo. Kwa hiyo tunaposema afya nzuri tuna maana kwamba udongo ule unaweza ukazalisha vizuri kabisa mazao ambayo yamependekezwa katika aina ile ya udongo, lakini pia kulingana na hali ya hewa. Tunaposema afya nzuri tuna maana kwamba virutubisho ambavyo vinahitajika na mmea viko vya kutosha kwa kuweza kusapoti au kuweza kufanya ule mmea au aina la zao liweze kukua.
Sasa mazao yanatofautiana katika uchukuliwaji wa virutubisho. Kwa hiyo afya ya udongo ni pamoja na virutubisho, ni pamoja na maumbile yenyewe ya ule udongo. Kama udongo unakuwa haujakaa vizuri, kwa mfano tunasema udongo huu ni udongo ambao ni kichanga. Sasa ile pale tayari mimi kama mtaalamu wa mambo ya afya ya udongo naelewa kabisa kwamba huu udongo una afya hafifu. Na tunaposema pia maumbile, tunamaanisha pia ni maumbile ambayo yataweza kufanya hata mizizi ikae vizuri, wadudu ambao wanafanya ule uchukuliwaji wa virutubisho uwe vizuri na kadhalika. Na pia sio hivyo tu, hata kina ambacho mizizi inatakiwa iende kuchukua virutubisho inatakiwa kiwe kina vizuri. Na sio hivyo tu, hata eneo lenyewe, sura ya nchi. Kama ni sura ya nchi ambayo ina mteremko mkali, mkulima anaweza akalima, lakini ahakikishe kwamba ili afya iweze kuwa nzuri, basi kusiwe na mmomonyoko wa udongo. Kwa hiyo afya ya udongo si virutubisho peke yake, ni pamoja na uwezo wa udongo wenyewe kushika virutubisho, kuweka maji, uwezo wa udongo kuweza kutoa virutubisho kwa ajili ya mmea, uwezo wa udongo kwamba una kina cha kutosha kwa ajili ya kuweza kusapoti au kuweza kufanya ule mmea ukakaa vizuri na kuweza kuchukua virutubisho vizuri. Kwa hiyo hiyo ni namna ambayo tunasema afya ya udongo iko vizuri. Inapokuwa hafifu au haiko vizuri, kuna mambo ya virutubisho pia, kwamba virutubisho inawezekana baadhi vikawa havitoshelezi kuweza kufanya mmea ukakua vizuri, labda kina kiko kidogo, kwa hiyo unakuta labda unakutana tu na jiwe. Kwa hiyo unasema haya hapa mahala afya ya udongo katika haya ardhi yenyewe inakuwa haiwezi kufanya uzalishaji ukawa mzuri. Sasa hapa ndio tunakuja kwamba tathmini ni muhimu. Sasa tunasema tathmini ni muhimu kwa sababu ili uweze kujua haya yote na ujue ni aina gani ya mazao ambayo unaweza kupanda. Watanzania walio wengi kwa kweli hawaangalii afya ya udongo, hawafanyi tathmini ya afya ya udongo, wanalima tu na matokeo yake unakuta uzalishaji unakuwa ni mdogo. Na huu uzalishaji unapokuwa ni mdogo, ina maana hata kile chakula tunasema chakula ambacho kinaweza kumtosheleza mwaka mzima kinakuwa hakitoshelezi. Sio hivyo tu, kipato kinapungua. Kwa taifa pia unakuta hata malighafi inakuwa hazitoshelezi kwa viwanda vyetu. Kwa hiyo tunashauri kwamba mkulima ili aweze kuleta tija katika uzalishaji ni vema akaangalia akatathmini afya ya udongo. Sasa hapa nilipo sasa hivi ukiangalia ni mojawapo ya vituo vya TARI ambavyo viko katika maeneo ya Nane Nane. Ni mashamba ya mfano. Tunashauri wakulima waweze kufika katika hivi vituo kujionea na kujifunza vizuri namna mbinu bora za uzalishaji, ikiwa ni pamoja na namna ambavyo tumefanya katika afya ya udongo kuhakikisha kwamba uzalishaji unakuwa ni mzuri. Nitoe mfano, kwa mfano maeneo haya ambayo tupo tayari huku Nyakabindi tumeweza kuweka mazao mengi, lakini haya mazao hatukuweka tu. Eneo hili lina tatizo la chumvi chumvi. Kwa hiyo tulichofanya, tumeweza kutathmini na tukajua kwamba eneo hili lina tatizo la chumvi chumvi. Kwa hiyo tukatumia mbinu ambazo zinafanya huu udongo uweze kuwa mzuri. Tumeweka samadi ya kutosha, tumeweka mbolea ambazo tunasema hizi mbolea kulingana na tathmini ya afya ya udongo lazima kuwepo na virutubisho fulani ambavyo tumeviweka hapa. Nitoe mfano, katika eneo hili tumeweza kuweka takribani tani 4 kwa kila ekari moja, sawa na debe la kilo 20 kila baada ya hatua au mita moja mkulima anakuwa anaweka. Lakini pia tumeweza kuweka kilo takribani 50 kwa kila eka ya mbolea zenye virutubisho 4, mbolea ambazo zimezalishwa na kampuni ya OCP Africa. Virutubisho 4 ambavyo tuliviona tayari vina tatizo. Sasa huu ni mfano tu katika haya maeneo, na unaona kabisa mazao yanapendeza ikiwa ni pamoja na mtama. Na Hali hii pia tulichofanya hiki tumefanya katika viwanja vyote katika kanda za kilimo hapa Tanzania. Kwa mfano Morogoro utakuta kuna mashamba ya mfano ambayo tumetumia kanuni bora. Tunawashauri wakulima waende kujifunza katika haya maeneo yote, katika viwanja hivi vya Nane Nane. Ukienda Mbeya utakuta kule viwanja vya Nane Nane tumefanya hivyo hivyo. Ukienda huku Mtwara, Lindi, utakuta kuna kiwanja kile cha Nane Nane tumeweka hivi vipando. Ukienda Dodoma, kulingana na yale mazao ambayo yanastawi kule, lakini tumetumia kanuni bora ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba afya ya udongo imekaa vizuri. Kwa hiyo tunawasihi Watanzania kuangalia afya ya udongo na kushauriwa aina za mbolea, kushauriwa namna gani ufanye ili uweze kuboresha afya ya udongo ni muhimu. Tunawaomba muende tujifunze katika maeneo yetu ya TARI ambayo tumeweka mashamba ya mfano. Lengo ni wakulima waweze kujifunza kuleta tija katika uzalishaji, kuongeza kipato, lakini pia na mali ghafi kwa ajili ya viwanda vyetu vya Tanzania.
Asante sana Dokta, nashukuru sana.
Asante.